Tutakuwa na somo lenye maneno machache tu, nafasi ya mwamini. Nafasi ya mwamini. Kwa nini tutajifunza nafasi ya mwamini? Tutajifunza nafasi ya mwamini kwa sababu ni kitu kikubwa kilicho miss kwenye mwili wa Kristo. Maarifa yaliyokosekana kwenye mwili wa Kristo ni waamini kujua nafasi zao. Kwa hiyo nikwambie tu wazi kwamba utakwenda kupata package ambayo kila kitu kwa ambayo utafuatilia hizi siku tatu kufika Jumapili mchana, kila kitu kwenye tafsiri, mambo mengi inategemea unavyoyapokea unayatafsiri vipi. Tafsiri itabadilishwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mchungaji hapa mtaalamu wa sayansi anajua jinsi mwili wa mwanadamu coordination unavyofanyika. Ukichomwa na sindano hapa, sio mkono uliojua umechomwa na sindano. Ni ubongo ndo nerve impulse imepelekwa, ubongo ndo umetafsiri kwamba umechomwa ndo unavuta. Wewe muda unavuta unafikiri kilichofanya utambue ni tafsiri, ujumbe mwingine ulirudi toka huko karudishwa kwamba unachomwa. Kinachofanya mtu aweke mkono kwenye moto astuke, sio mkono ndo umejua. Mkono ulichomwa ukatoa taarifa, ubongo ukatafsiri kusema huo ni moto. Kwa hiyo hatuhitaji mpaka hata chuma kisichowaka rangi, ila kama kina moto kikigusishwa utakurupuka. Ni taarifa zimetumwa. Tunaelewana eh? Ikatoa taarifa. Kwa hiyo inategemeana ni ubongo na tafsiri vipi. Kuna vichaa na wengine wenye matatizo ya akili, ubongo unakosea namna ya kutafsiri. Unaweza kuchukua sahani nzuri yenye chakula kampa hivi, akata akamwaga. Ila chukua chakula kakiweka kwenye majalala, changanya changanya na matakataka, akija akifungua mle ye mwenyewe, unaona hey, hiki si usi ndio yenyewe bwana. Lakini maji safi, mkate mzuri, unaweza kumpa akatupa, kauchomeka kwenye matakataka, akiutoa pale, kwa sababu ubongo umebadilisha namna unavyotafsiri mambo. Haleluya. Warumi 1:28 anasema kama walivyokataa kuwa na Mungu kwenye fahamu zao, Mungu naye amewaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Kutokea kwenye namna unatafsiri mambo, kila kitu kinakuwa kwenye maisha. Mithali 23:7a, aonavyo na, kwa maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Ndivyo alivyo. Kwa hiyo maarifa unayokwenda kuyapata kwa hizi siku tatu, kama ambavyo kichaa anabadilishiwa namna ya kutafsiri mambo. Yaani alikuwa akikutana na watu wanasalimiana kwa heshima, leo akiona mtu akili zake zinamwambia unakutandika jiwe litatafutwa lilipo. Kwa namna hiyo hiyo sisi tutabadilishwa namna yetu ya kuyatafsiri mambo, alafu kila kitu kinakuwa vingine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuna kitu kimemiss, na ndio maana tunaenda kujifunza. Leo hii tunao Wakristo ambao wanaweza wakaendeshwa na magonjwa January to December, tangu mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12. Lakini wakisoma ahadi za Mungu huku ni kama zinataja uponyaji. Anayo maandiko mengi, anaweza kanukuu maandiko 20 yanayotaja nitakuponya, sitatia juu yako magonjwa ya Misri, akuponya, akusamehe na maovu yako yote, akuponya. Anayanukuu yote, lakini kuyanukuu huko maandiko hakujaondoa magonjwa, kwa sababu kuna maarifa yamekosekana. Maarifa haya yakikosekana, kuna mahali patafika, kuna watu wanaweza kufikiri Biblia ni ya uongo, wanaweza kufikiri hata mambo ya Mungu Mungu haya yenye ni ya mchongo tu, wanaweza kufikiri ahadi za, na wengine wanaenda mpaka wanachoka huko, baada ya muda wanachoka, yaani anajitahidi tena, mwisho anasema hapana, hii huenda hivi vitu. Hujawahi kuona watu wapo kanisani, lakini naye kuna muda mambo ya kibana, naye anaenda kutafuta msaada kwa waganga. Yalimkuta mlokole mmoja wa zamani ya kabla ya wokovu, mlokole mmoja anaitwa Sauli bin Kish. Ye mwenyewe kwenye yani alichokifanya kitu cha ajabu sana. Ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 28. Nao Samueli wa kwanza sura 28. Yeye mwenyewe mstari wa 3 anafukuza wachawi wote. Unakumbuka? Fukuza fukuza, sitaki wapunga pepo kwenye nchi yangu. Sauli bin Kish mfalme alifukuza waganga, wachawi, wapunga pepo, fukuza wote. Unafika tu mstari wa 7 ameshabadilika. Yeye mwenyewe anaanza kusaka tena mganga, akaenda kwa bibi yule wa Endori. Anaenda kutafuta msaada, aliwatimua yeye mwenyewe, anayejenga aliyoyabomoa. Watu ambao hawatakuwa na maarifa kuhusu nafasi ya muamini, Ambao watakuwa hawana ya maarifa, kuna muda watakomaa, watachoka njiani. Mnanielewa? Tuna watu ambao ukirudi nyuma miaka 7 iliyopita alikuwa anafunga siku 40, leo hii yuko huru mbali na haki, anao uhuru wa kukaa kwenye maviti marefu ya kwenye baa akiwa ameagizisha pale vyupa vya gold, anagonga kastolaga na vitu vingine kwa amani. Wewe najua huwezi kufanya hayo, wewe si uko huru mbali na dhambi. Wewe huru mbali na dhambi, kukatiza tu. Kwanza ukiona chupa cha bia unatetemeka. Ukiona kiti kimeandikwa Tusker unasikia kupata shida. Kwa sababu uko huru mbali na dhambi. Kuna mtu alishawahi kuwa mlokole mzuri, alafu amekuwa sasa tena huru mbali na haki. Anaweza kufanya chochote. Ila kuna mahali alifika akachoka. Sababu ya kuchoka ni nini? Kuna maarifa kuhusu nafasi ya mwamini hakuwa ameyajua. Jamani, tunaelewana? Maarifa anakwenda kukupa ambayo tunakwenda kujifunza kwa pamoja. Somo sijawahi kufundisha popote, ndio tunajifunza kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo mimi najifunza. Haleluya. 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 Maarifa yakiongezeka, ujuzi wa kiroho ukiongezeka, matumizi ya manguvu nguvu yako yanapungua yenyewe automatically. Jamani, mnanielewa? Wiki mbili zilizopita nilipata nafasi ya kupita kwenye mfereji wa Suez. Mambo ya ajabu sana. Wakati wanajenga walitumia nguvu kubwa kwenye huo mfereji wa Suez. Tulipita chini ya bahari kwa kilomita 3, kilomita 3 au 6. Tulipita chini ya bahari, alafu maji ya bahari yako juu ya mabasi. Na meli zinapita kwenye, lakini sisi tunapita chini ya bahari. Kati ya kilomita 3 mpaka 6. Kilomita 3 nakumbuka. Sasa wakatuambia waliotumika kujenga hiki kipande walitumika watu wengi 10,000. Sababu ya kutumia watu 10,000, nguvu kazi ya watu 10,000 kwa mara moja wapo hapo. Na bado walitumia tena muda miaka mingi. Kwa nini? Teknolojia ya wakati huo wanapofanya haikuwa kama ya leo. Yaani wanamaanisha kama ingetumika kwa teknolojia ya leo, ambapo ukisema tunataka sio nini, winch na nyanyua inasogeza. Tukitaka hivi, kama wangetumia kwa ujuzi huu wa teknolojia iliyopo sasa, wangetumia labda watu 600 tu, wangetumia labda tu mitambo zaidi, si ndio eh? Lakini maarifa, ujuzi ukiwa uko chini, unatumia manguvu mengi zaidi. Ndivyo ambavyo wana wa Mungu leo hii wanatumia nguvu nyingi kwenye kila kitu, kwa sababu kuna maarifa fulani kuhusu nafasi yao hayajajulikana. Jamani, mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa watu wa Mungu? Na kwa sababu hiyo hiyo nafasi yao haijajulikana mpaka leo, kuna mtu anatumia manguvu. Nikwambie tu mfano mfupi. Wewe unatumia manguvu mengi, umeona, unasema unahisi uchawi, unahisi kukabwa saa 4, umekemea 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 saa nzima. Unataka kupumzika, unasikia inarudia tena. Unakemea unakemea tena dakika 45. Kwa hiyo inakukuta kwenye masaa 8 ya kulala kiafya nasema alale masaa 8. Okay, kiroho sio lazima sana, lakini kwa afya alale masaa 8 au zaidi. Sasa kwenye masaa 8 mwenzetu masaa 7 yamekukuta unashindana na mashetani tu na machawi na wachawi hivyo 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 hivyo. Mwenzetu unaweza kufikiri ndio walokole wote tunaishi hivyo, kumbe kuna maarifa ya nafasi ya kwako hayajulikana. Maarifa yaliyokosekana ndio yanayokufanya ukihisi paka kama anapita dirishani unajipanga kwa jina la Yesu ninakuamuru. Akilia zaidi na sauti unasema yeye nitakuwa ninavyokemea zile nguvu zimemfikia, kumbe kapaka kwa watu ni njaa tu. Siku kabundi kamepita pita kametafuta kametafuta kametoa maeneo ya kwako. Yaani ibada haikuwepo ya jioni, unaibuni maalum kwa sababu kuna kabundi umekasikia. Sasa waamini wote wasipokuwa na maarifa kuhusu nafasi za kwao watatumia manguvu mengi. Sehemu ambazo zilikuwa ni za kukanyaga mbonjo walale tu, yani kwa amani kabisa, ni sehemu itawakuta itabidi wababaike wababaike wababaike. Ukipita njia na wamekuambia yule bibi pale jamani ana loga yule, yeye analoga mpaka mchana. Na wewe ndio unapita huko ndani kwa Yesu, kwa Yesu. Tunaweza kufikiri mwenzetu sijui umeshukiwa na roho ya kutabiri kama ya Sauli alipojiunga na kundi la manabii, kumbe mwenzetu kuna kabibi kachao ndio unakaogopa. Hayo yote ni matokeo ya kuna maarifa kuhusu nafasi ya muamini hayajajulikana. Mnanielewa eh? Mnanielewa eh? Yakijulikana maarifa haya ambayo tunakwenda kujifunza, yakijulikana kila kitu kinabadilika. Tunaelewana?
Tunaelewana eh? Tulikuwa tumekaa Dodoma tunaangalia TV, tukamwona mhubiri mmoja anasema lazima ujifunze kuombea choo chako, kwa sababu chooni sio lazima ni mlango au geti au vyovyote, lakini akisema lazima pale uombee chooni kwa sababu majini mengi, majini yanakaa sana na mashetani, ndio maana watu wanakufa sana vyooni, wanaanguka sana. Tunaingizwa chaka hapa. Tango pori. Muda unasikiliza unasikia kama vile ndio mafunuo makubwa. Hapo sio swala la ufunuo. Kuna kitu cha nafasi ya muamini hakijajulikana hata kwa anayehudumia. Kuna kitu hajakijua, labda amekijua anakipotosha, sijui kwa namna yoyote. Leo hii uanze kuwa na maombi maalum ya kuombea vyoo. Tunataka kupunjwa nafasi ambayo tumepewa. Hivi mnanielewa lakini? Yaani wewe saa 7 za mchana unataka kuingia, unahisi ndani kwenye choo kuna majini yanayoleta stroke, kwa watu wanaangukaga muda wa kuoga. Unaanza kushusha paa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaangusha, ninashusha ngome, tunasikia nusu saa ya maombi ili tupate short call. Yaani kama mkoja hivi, lakini yametanguliwa na maombi nusu saa. Unaweza kufikiri ni kiroho, sio kiroho. Badala ya kuwa ni kiroho, ni ujinga unaotokana na kutokujua nafasi ya muamini. Haya sasa, mwenzetu tunataka uombee uombee vyoo kwa sababu vinakaa na majini. Kwa hiyo upo zako kwenye basi la Esther. Basi gani nyingine inajulikana hapa la kwenda Dar es Salaam na mikoa mingine, jingine Superfeo, jingine mnayajua. Umepanda zako basi hapo nimetaja Sauli. Basi la Chaula. Eti sehemu mmepanda jamani, dakika 2 za kuchimba dawa. Kuna choo pale cha kulipia 300 300, unataka uanze kushusha maombi, unaamini kuna mashetani. Unakuwa umekuwa mtumwa kuliko wapagani wa kawaida. Yaani hata wao wana imani, hawaamini kama umo utadondoka na stroke. Kwa hiyo unaingia wanawahi. Wewe peke yako umepewa mafundisho chachu ya kifarisayo, imekufanya ukae na mashaka kwamba kwenye choo kuna mapepo moja yanaweza akanipiga stroke. Hayo siwezi kuyakubali kama. Usahihi ni huu kwamba kwa nafasi ya muamini, alipaswa yeye akiingia kwenye choo. Pole kama mna jina jingine lenye star zaidi kuliko choo. Mimi wewe tunitaje wewe tujifunze. Naitaga uani au maliwatoni au wapi? Washroom. Haya, akiingia kwenye, mnatumia neno gani kule nyinyi? Mnaanza kukuta nataja maneno ambayo kumbe huko kwetu ni ya kawaida, alafu nataja kwingine. No, mniruhusu kwa leo tu. Huyu muamini alipaswa akiingia kwenye choo, kwenye bafu, kama kuna kuaga na mapepo na mashetani, yatulie kimya, yamsubiri yeye ndo aondoke. Yaani kama anawadondoshaga wengine kwa stroke, akiingia hivi ana haja kusema akemee. Ni kama tunataka kupotezeana identity ya kwetu. Mnanielewa jamani? Ni kama kuna utambulisho wetu tunataka tudanganywe, tuambiwe mpaka tutembee kwa wasiwasi mwingi kila mahali kwamba sasa hapa ndo namwaga damu ya Yesu hapa. Haiwezi kaenda hivyo. Haleluya. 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 Kwa hiyo kwa sababu ya kukosekana kwa hayo maarifa, ndio maana tunapata sasa nafasi na ujifunze, ufuatilie hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, ili uwe na kitu kamili. Utakaposimama tena usiwe shallow, usiwe huko mtu wa viwango vya chini. Yaani au umekijua kitu ile umekijua kwa kupapa, kwa kugusagusa tu hivi, huo umekijua kwa ukamilifu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa somo hili hizi siku tatu tu utapata kitu kingine cha muhimu sana. Maana kwa kukosekana maarifa haya, wapendwa wanakimbizana na vitu ambavyo havikuwa vyao hasa. Mpaka leo wapendwa hawajajua wao na nguvu kwenye kitu gani. Kwa hiyo juhudi nyingi ni za kutafuta namna ya kukuaminisha tu umiliki majumba, umiliki magari, umiliki manini. Sasa wewe unazo nguvu upande mwingine, alafu ukiwa kwenye huo upande mwingine ukajua ni yapi unabonyeza wapi kupata na hivyo vitu vingine, inakuwa iko ila kwa kupambana hivi lini utamfikia Mo Dewji kama mmewahi kumsikia? Aya, Bakhresa mnamjua? Bakhresa huyu wa Azam. Si mnamfahamu, mmewahi kumsikia eh? Ni mwaka 2011 nilikuwa nimeenda Kenya na Uganda. Kuna sehemu tumefika tumeona kuna msongamano wa malori.
Nikakuta kuna malori ya nafaka ya Bakhresa, eti yako mengine napeleka Central Africa ya ngano, mengine napeleka wapi? Nikaangalia msururu wa malori ya kwake, tukaanza kujadiliana kwamba wewe mwenyewe ametumia zake Dar es Salaam, baadhi ya malori ya kwake hata hajui kama ni ya kwake. Labda aliyoweka kama wakurugenzi wa kusimamia hiki mamene au ndo wanajua, lakini hata wakimtajia kwamba kuna miongoni mwa malori yako kuna lori moja lenye usajili wa DEE T10, hata akimwambia hivyo hawezi kukumbuka, maana ni msururu, na sio kama ndo anaenda nje hiyo moja, au ungeenda na Lusaka Zambia ungeakuta mpaka Zimbabwe huko na wapi, anaja lini tutamfikia huyo? Maana watu wanataka watutoe kwenye nafasi tukimbizane na mbio ambazo sisi hatujawekewa kukimbia kwa staili hiyo. Hivi mnanielewa watu wa Mungu? Kuna mahali ambako leo kuna mahali ambako leo tukifahamu. Haleluya. Tukifahamu kila kitu kinabadilika. Alafu sasa ulimwengu wa roho ni wa ajabu kweli. Unafanya mambo yake very automatic. Yaani ulimwengu wa kiroho muda unapopata ufahamu ndo mambo yanatokea muda huo. Tunaelewana watu wa Mungu? Muda unapata ufahamu, unapopokea tu ufahamu au ujuzi, mambo yanatokea muda huo huo. Tunaelewana jamani? Tunaelewana jamani? Hizi hatua mnazoziona za kimwili huku, michakato mirefu, nenda huku, ingia na ofisi hii, tukupeleke na maabara, fanya na haya ni huku nje huku. Lakini kwenye ulimwengu wa kiroho, muda unapopata ujuzi, unapopokea ujuzi, ndio muda jambo linatokea kwako hapo hapo. Haleluya. Haleluya. Mnamkumbuka Adam na Hawa? Mnawakumbuka watu wawili? Kwenye Mwanzo sura ya 3 mstari wa 19 mpaka wa 22, unaona Mungu anasema hawa kwa sababu wameshajua, wamefanana na sisi. Yaani kitendo cha kujua, sio kama tupo kwenye ukurasa mmoja. Yaani kwa sababu wamejua. Kwa sababu tu wamejua. Anayekiri hivyo ni Mungu, maana walipokula wakafumbuliwa macho. Sasa anachokuja kukiongea Mungu ndo cha maana hapo. Anasema kwa sababu wamekwisha kujua, wamefanana na sisi. Yaani muda unapata ujuzi, kuna badiliko linatokea hapo hapo mara moja. Haleluya. Haleluya. Haya, sasa somo letu lina vipengele kadhaa hapa. Unajua umeshaandika nafasi ya muamini. Hayo uliyoandika ilikuwa ni maneno ya utangulizi tu, ice break. Kwa hiyo hayapo kwenye somo letu. Jambo la kwanza kabisa, namba 1, tutaangalia kuhusu muamini. Namba 2, hata usipoandika haya nitapokuwa nataja tena namba kubwa kubwa zile tutaananiu. Namba 2, tutaangalia kilichotokea kwa kufa na kuzikwa na kufufuka kwa Yesu. Namba 3, tutaangalia kipengele kinasema chanzo cha nguvu. Namba 4, tutaangalia nafasi ya muamini kuyasababisha mambo yawe yatakavyo yeye. Namba 5, tutaangalia namna maarifa sahihi ya Kristo yatakavyokupa kuishi kama mtoto wa Mungu. Hata kama hujaandika hayo usijali, nitakuwa nataja tena moja moja. Kwa hiyo tunaanza kuangalia sehemu ya kwanza, ambapo ukiandika kama namba 1 hivi ya Kirumi kubwa, iandike tu muamini. Sehemu ya kwanza nataka tumwangalie muamini. Sehemu ya kwanza nataka tumwangalie muamini. Hivi tulishaombea neno eh? Au tuliomba tu kwa ajili ya kufungua ibada? Haleluya, haleluya. Naomba nimshukuru tena Mungu. Sasa twende hivi, maana sasa ndo tunaanza. Zile zilikuwa salamu zangu. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa sababu ya jioni nzuri. Asante kwa ajili ya kanisa hili. Asante kwa ajili ya watoto wako hawa, e Bwana. Asante kwa sababu ya kwa ajili ya mchungaji. Asante kwa ajili ya viongozi wote wa kanisa. Asante kwa neema uliyojalia kuandaa semina hii kwa ajili ya mafundisho. E Mungu mtakatifu, ninakutukuza, ninakubariki kwa sababu wewe uko hapa hata sasa. Roho Mtakatifu uko hapa. Asante kwa sababu nguvu zako ziko hapa, na Mungu nakusudia kusaidia watu wako kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Ni katika jina la Yesu Kristo Ninaita neema na nguvu na uwezo wako mwingi ukawafunike watu hawa, masikio yao ya ndani ninayafungua, wakapokea na ufahamu wa kiroho katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, ukawafungue akili zao wapate kuyaelewa na maandiko, nguvu za kimungu za kuleta mabadiliko zikapenye ndani ya kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo. Asante maana mahali hapa pametiishwa na uweza wa nguvu zako. Asante maana kila aliyeingia mahali hapa atashuhudia ukuu na wema wako, atazihisi nguvu zako, atapokea badiliko katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Na mimi kama chombo tu, e Bwana, niko mikononi mwako. Asante maana wewe Bwana Roho wako amenena ndani yangu na neno lako limo ulimini pangu jioni ya leo. Kwa maarifa haya maisha yetu hayatabaki namna yalivyo. Kwa ujuzi huu roho zetu, nafsi zetu zinakwenda kuuishwa na kujengwa sana katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Uwepo wako Bwana wavute watu toka pande zote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tuseme amen. Haleluya. Haleluya. Sasa tutamke wote mwamini.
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 Kwenye Biblia huyu ninayemzungumzia leo kama mwamini ametajwa kwa majina tofauti, ametajwa kwa statuses tofauti tofauti. Utakutana na mahali ametajwa kama watoto wa Mungu au mtoto wa Mungu, anazungumzwa huyo huyo anayemzungumzia mimi leo. Akitajwa mtu kwamba huyu ni aliyeokoka, anazungumziwa huyo huyo anayemtaja leo. Ukikutana na jina au maandiko yanasema waliotakaswa, inawazungumzia watu hao hao waamini. Tunaelewana eh? Ukisikia waliosamehewa, sijui ukisikia maneno kama mwenye haki kwenye Agano Jipya, wakati wote wa baada ya kufufuka kwa Yesu, ukisikia mwenye haki, haleluya, haleluya. Kwenye Agano la Kale kidogo alikuwa akisema mtu mwenye haki, wanaangalia uprightness yake kwenye Torati ya Musa. Anajitahidi kwa kiasi gani kwa uadilifu wa kutii Torati. Lakini kwenye Agano Jipya ukisikia neno wenye haki, haizungumzii swala lolote, inawazungumzia waamini. Tunaelewana jamani? Tunaelewana jamani? Haleluya, haleluya. Inawazungumzia waamini. Ukisikia majina kwenye Agano Jipya wanatajwa warithi, mrithi, warithi, tunamzungumzia mwamini. Ukikutana na maandiko waliochaguliwa, aliyechaguliwa, wateule, mteule, uzao sijui mteule, hayo yote yote yote, ukasikia mtu wa rohoni, vitu vyote hivyo kwa muktadha wa Ukristo unamzungumzia mwamini. Tuseme tena wote mwamini. Halo? Halo? Huo unajitahidi tahidi usije ukakuta unasinzia na baridi hii. Kwa hiyo hakikisha umebaki hai. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na wala sisemi una mapepo, hamna hata cha mapepo, wengine ni uchovu tu, wamefanya kazi tangu saa 12. Kwa hiyo hakuna mapepo ila mtu amechoka. Kwa hiyo unapambana. Amen. Amen.
Amen.
Sasa somo letu linasema nafasi ya mwamini. Ninataka nimwangalie huyu mwamini mwenyewe ni nani hasa. Haleluya.
Amen.
Sehemu ya mwisho ya somo ambayo tutaiangalia huenda Jumapili, tutaangalia vitu vingi vimejiingiza ingiza hapa kati, ni kwa sababu haijajulikana watu waliokuwepo hapo. Unazungumza na waamini au unazungumza na jamii tu ya watu wote wote, yani umechanganyika, ni changanya changanya, au ni waamini? Kama ni waamini, kuna usemi wa kuzungumza na waamini. Tunaelewana? Tunaelewana eh? Na kuna mambo ambayo sio ya waamini, ila mkiamua kujifunza, mkayasikia, mkayakubali, yanakuwa tena halisi hata kwa waamini, ingawa si sehemu ya waamini. Tutaelewana tu.
Waamini ambao hawajafundishwa hasa kuhusu muamini ni nani, anapaswa awe aweje, muamini amekaa wapi. Kama watu hawajaambiwa hivyo, ni rahisi kuwa na mtu ana miezi 6 kwenye kanisa, kila siku mkiomba tu kwa nguvu nguvu sana, anatupa tena na mapepo. Kuna jambo halijajulikana, yani kuna jambo halijajulikana. Wenzani niwaambiage ukweli tu. Ili mtu awe ni muamini, tafsiri yake anamilikiwa na Yesu. Tuko pamoja? Anamilikiwa na Yesu. Kulikuwa na miliki nyingine kule ndani, miliki nyingine zilikumiliki kwa uhalali kabisa kabisa. Alafu yuko Yesu aliyefuata hatua zote za kisheria za kiroho akakumiliki tena kwa halali. Huyu mtu tunamwita ni muamini. Mnanielewa jamani? Sasa Yesu hawagi na co-owner, mmiliki mwenza, kwamba kwenye moyo wa huyu tuwepo wote, tubanane wote humo ndani. Hawagi na mmiliki mwenza. Kwa hiyo mtu kama ana miezi 3 kanisani, lakini kila mkianza kuabudu mashetani, kuna kitu hakijajulikanaga. Siku atakapojua hamtamuombea, vinaishiaga huko kwa juu kwa juu, ndio inakuwa imeisha. Siku akijua. Tunaelewana eh? Tunaelewana eh? Na ndio maana tunajifunza nafasi ya muamini. Kuna sehemu nyingine unaenda kufanya huduma mpaka ambao unamuombea una muda gani tangu uokoke? Miaka 12. Mpaka yeye ana miaka 12, kwa sababu kuna maarifa ameyakosa, maombezi yakikolea sana, nasema sije kadondoka mapepo mimi pokelea hapa. Sije kadondoka jamani hapa. Watu hawajaambiwaga nini kiliwatokeaga walipoamini. Kwa sababu hiyo wana mashaka kama kawaida tu. Mashaka tu kama kawaida. Na ukishakuwa na mashaka, jambo lolote baya linatokea na linafanikiwa. Sio kwamba Yesu hayupo. Yesu yupo. Mashaka yako amefanya jambo in the presence of Jesus, lakini jambo baya linatokea na Yesu yuko vile vile. Wala haibadilishi kwamba Yesu umepungukiwa nguvu nini? Umedoubt, ukidoubt Mungu ana operate through faith. Mungu anafanya kazi na imani. Alafu kuna upande wa pili wa adui huku anafanya kazi na mashaka na hofu. Ukiweka imani umeattract nguvu za Mungu kufanya kazi. Ukiweka mashaka, hofu, umemwattract adui shetani na nguvu zake kufanya kazi. Kama wewe kweli ni Yesu, niamuru nije kukufuata, nilikuwa natembea majini. Njoo. Lile neno moja la Yesu kumwambia njoo. Lile neno njoo. Lile neno liliunda imani iliyoruhusu Petro akakanyaga hatua ya kwanza hivi. I say nimepata nafasi bwana, nimeangalia jinsi ziwa lile lilivyo na nini. Petro akakanyaga hivi akaona mbona sizami? Akashusha miguu yote. Sizami. Akawa anatembea kwenye sentensi moja ya Yesu yenye neno njoo. Ile ikabadilisha formula zote za density ya maji, ikageuza kanuni zote, physics zote zikapigwa chini. Petro akapiga, kumbe juu ya maji wanatembeaga tu hivi. Alafu hiyo imani iliyoambatana na hilo neno la Yesu la njoo, Yesu akiwa bado hapo hapo, Petro akageuka hivi akaona the opposing wind. Ule upepo wa mbisho alipoona unakuja unakuja unakuja, alipoangalia akatia shaka. Alipotia shaka tunaita doubt. Alipo doubt ndio kutia shaka. Ile doubt ika deactivate, ikapunguza nguvu, ikalifanya lile neno la Yesu njoo likaishiwa nguvu kwa ajili ya ile mashaka yake. Hapo hapo akashangaa maji anayoyakanyaga ghafla anaanza kuzama. Tunajuaje makosa yalikuwa ni mashaka? Yesu alipomshika mkono kumsaidia, akamwambia kwa nini uliona shaka? Yaani Yesu alikuwa anajua kwa lile neno lake njoo imeisha. Ni Petro angeamua kusama sote, angeruka sarakasi. Hakuna kuzama, neno njoo limetosha. Jamani mnanielewa eh? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo muamini anapaswa leo afahamu nini tafsiri yake. Mafundisho feki feki wameinfiltrate vifundisho fundisho vya uongo uongo vyenye michanganyo, ni kwa sababu watu hawajaambiwaga wao ni akina nani. Wakishaambiwa akina nani, waambiwe nafasi zao, wajue ni mambo gani ni haki yao na mambo gani sio haki yao. Watu sababu hawajaambiwa, aisee, kuna madudu yameingizwa. Kichwa cha habari cha somo utasikia kinasema namna laana za ukoo zinavyoweza kukushambulia, sio za kufanyaje. Anayeambiwa hivyo ni mtoto wa Mungu. Kuna mahali nimesoma ameandika, the knowledge you expose yourself to create your consciousness.
Kama ndo maarifa unayoyasikia yote yanakutishia laana ya ardhi jinsi inavyoweza laana za mababu zinavyo, kama ndo unayokaa kuyasikiliza ni hayo hayo mambo yanakuundia dhamiri ambayo yanaanza kuwa ni halisi kabisa. Jamani, tunaelewana? Tunaelewana? Ndio maana tunajifunza nafasi ya, ili ukimaliza hapa kisicho cha muamini utasema hiki sio cha kwangu. Nuru ya Kristo kwa njia ya neno itakuja kukuangazia, uache kuona maluelue, umwone Mungu kwenye uhalisia wake. Jamani, mnanielewa ninachozungumza? Mnanielewa ninachozungumza? Kuanzia maarifa haya utakapoyapokea na kwa kuyaelewa, kuna vitu vitabadilika automatically. Kuna vitu vitabadilika, vitabadilika, vitabadilika. Maana huenda mwenyewe ndio unajiita ni mwana maombi, kumbe ulijiexpose kwenye ujuzi usio sahihi kuhusu waamini. Matokeo yake mwenzetu ni kukabwa roba kila ukienda kulala. Alafu nafikiri labda tunasema mimi ndo mpambanaji wa kiroho. Sio mpambanaji. Kuna mahali nafsi yako iko mahali sio kwenyewe. Tunaelewana eh? Yaani wewe umelala ndani nusu saa umekulwa hivi upumui. Ukahangaika tunasema unafumuka tu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tena vimaombi vya kuombaga hivyo hata unaowakemea unakuwa ameshaondoka. Maana wao wamekufuata kiroho, wewe unakuja kushindana huku nje. Upo mwenyewe tuna chumba chako. Na mto na kitanda na godoro unavyohangaika navyo. Waliokuja kwa kiroho huwapati tena kwa hicho unachokuja ukifanya huko. Sasa kuna maarifa inabidi yaje, yakija hadi kule rohoni utatembea ukiwa umekwisha kujua wewe ni nani. Jamani tunaelewana? Jamani tunaelewana? Ehe, hautaishi kwenye kuanza kupeleleza peleleza, eneo hili wachawi wamefanyaje na vitu vigani, havitakuwa sehemu yako. Jamani tunaelewana? Haya, tutakuja kuona huko mbele. Maana kuna mambo hajawekwa wazi. Sasa huyu ninayemtaja leo kama muamini. Wangapi ni waamini hapa? Kama bado ulikuwa hujaamini, utakuwa be honest. Kama ulikuwa bado hujaamini utanijulisha, mchungaji atakuombea. Wangapi ni waamini hapa? Tuinue mikono. Haleluya. Haleluya. Kumbe sana naongea na watu sahihi sana kwa somo hili. Ningepata mikono michache, ningesema tubadilishe somo, ningefunua diary kwa mbele nitafute somo la semina ya zamani. Lakini kumbe tupo watu sahihi kabisa. Haleluya. Haleluya. Sasa mtu anapata hiyo, unaweza kaandika kabisa. Hivi status ni nini? Ni hali. Hali, cheo, nafasi, itategemeana na imetumika wapi. Sawa. Mtu anapata status. Wewe ndo andika hiyo, mtu anapata hali hiyo ya kuwa muamini. Mtu anapata hali hiyo na asili mpya mara anapoiamini Injili. Narudia, mtu anapata hiyo status ya kuitwa muamini, anaipata hiyo status au hiyo hali na hiyo asili mpya mara anapoiamini Injili. Mtu anapata status hiyo na asili hiyo mpya mara anapoiamini Injili. Kiingia kwenye ukurasa wangu wa Facebook, pale kwenye biography tu, taarifa zangu za msingi nimejiandika pale a believer. Yaani yeyote atakayenitafuta atakachokutana nacho cha kwanza, huyu mtu ni muamini. Jamani tunaelewana eh? Wale kwenye ulimwengu wa kiroho, mapepo, majini, mashetani, mamlaka zote na nguvu za wale wananijua bila kuandika mahali popote. Nikiingia mahali tu hivi najulikana ni muamini. Maana kuna mtu alianza kutuambia, jamani mjue hizi nyumba za wageni zinakuwa na maroho mengi sana, ukiingia ukitumia vitanda vyako sipo vitakasa sana. Ah, sasa nyinyi yani sisi ndio tuwe viumbe vya uoga. Kila nyumba ya wageni unaolala uanze utakaso mwingi, kama wewe wewe wewe. Mashuka machafu yafuliwe tu, ila mimi mwenyewe. Si kama watu wa Mungu mnaelewa ninapoelekea. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa mtu ili awe muamini, awe muamini kwa kujiunga na walokole. Mnanielewa lakini? Maana sio kwa una struggle na mambo mengine, kumbe mwenzetu ulikujaga kujiunga, hujaiji kuamini. Ili mtu awe muamini, ambaye nimeshakwambia huyo mtu ninayemwita mimi muamini, na muita ndo huyo huyo ndo anaitwa mtu aliyezaliwa mara ya pili, Ambako kuzaliwa mara ya pili ndio huko huko kunakoitwa kuokoka. Huku ukisikia hao ndio waliotakaswa, hao ndio waliosamehewa dhambi, hao ndio wenye haki, hao ndio warithi Warumi 8:17, warithio pamoja na Kristo. Yaani ukisikia hayo majina yote yanamzungumzia huyu mtu ninayemwita leo mimi muamini. Sasa ili mtu awe muamini, anapaswa awe hiyo hali ya kuwa muamini aliipokea kwa kuiamini Injili. Haleluya. Kwa kuiamini Injili. Haleluya. Sasa hapo tatizo linakuja, tuulizane. Tuliiamini Injili? Tuliiamini Injili? Au tulijiunga na kanisa la wazazi? Au tulitafuta lipi la Kipentekoste lipo karibu, lipo karibu sana? Au tuje tuliiamini Injili? Kwa sababu kinachomfanya mtu awe a believer, awe muamini, ni kwa sababu aliamini Injili. Jamani, tunaelewana lakini? Aliamini Haya, swali kwa darasa.
Injili.
Swali kwa darasa, kasoro wazee wa kanisa huku. Swali kwa darasa kule. Injili ni nini? Mtu wa kwanza, injili ni nini? Eweza tu ajaribu, injili ni nini? Kwa sababu kama ukiwa hata injili hujaijua, maana yake bado huwezi kuiamini. Au jamani, mtu anaamini vitu hata hajavijua. Wote wanaviamini vitu wanavyovijua, si ndio eh? Ehe. Kwa hiyo injili ni nini darasa? Tupo darasani na mnaona hata setting yetu tumekaa kidarasa darasa. Ndio maana hatujatawanyika tawanyika, tumejikusanya tujifunze vizuri. Injili ni nini? Ehe. Hata ukiwa umekaa hapo usipate shida. Injili ni yule mtu aliyeamini katika mwili wa Kristo. Aya hiyo ya kwanza. Mwingine, injili ni nini? Injili ni nini?
Injili ni neno la Mungu ambalo huwa tunalisikia baada ya kuhubiriwa au kuelezwa na watumishi wa Mungu.
Amen. Mwingine tena wa mwisho anataka kujaribu. Injili ni nini? Aya, hiyo naomba niache kwanza hapo hapo. Haleluya. Haleluya. Sasa kunaweza kukawa kuna kazi kubwa, tukashtuka, mbona siku hizi kuna mafundisho hatuyaelewelewi? Kumbe kwenye kusanyiko la watu 2000 humo ndani wanaamini wote ni sawa. Kumbe humo ndani kuna watu ambao hawajawahi kuiamini Injili. Ndio pale mnabuni kitu, unasema sasa leo inabidi udongo ni uombe, udongo uliofanyaje? Ukimwaga hivi udongo, nimeona kwenye clip nyingine mtu anamwagia maji kwa ile nani ya dipping ya mifugo, naye anaoga tu muda ndani kama shetani. Kwa hiyo sasa baada ya hapo tatizo linakuja kwa nini? Wanasema yani ya kweli yale yana nguvu. Kumbe sio kwamba yana nguvu yenyewe, lakini imekutana na jamii ya wasioamini. Ukikutana na jamii ya wasioamini, sema tu kwa jina la Yesu, tegemea mashetani yaanguke, tegemea nini? Kwa sababu ukikutana na jamii ya wasioamini, mtu anaweza kuhudhuria miezi 8 kwenye maombezi akiwa sio muamini kabisa. Ndio maana baada ya miezi 8 akigundua kansa yake bado imekaza, anasaka Bagamoyo, anasaka Sumbawanga, Tanga, wapi wapi, anatafuta nini? Kwa sababu hakuwahi kuamini. Jamani, mnanielewa? Mnanielewa? Ili mtu aitwe ni muamini. Sasa muamini inabidi tujue ameamini kitu gani jamani, si ndio eh? Tujue kwamba anaamini kwamba rais wa Tanzania ni Samia Suluhu. Kama aamini maana yake sio muamini. Nimetoa mfano. Tunaelewana eh? Huyu muamini anapaswa awe ameiamini Injili. Tatizo kubwa tulilonalo, sehemu kubwa ya kile kinachodhaniwa kuwa ni Injili sio Injili. Jamani, mnanielewa? Mnanielewa? Na kwenye vipindi hivi ambavyo tuna move kulingana na kitu gani muda huo kina trend. Kinacho trend zaidi ndio tuna move nacho. Watu wengi hawajawahi kuisikia, hawajawahi kuielewa, hawajawahi kuifahamu hata hiyo Injili yenyewe. Jamani, watu wa Mungu, mnanielewa? Hawajawahi hata kuisikia wala hawaifahamu, hawajawahi kuielewa hiyo inayoitwa Injili.
Nilitegemea kwa haraka sana mngeniambia injili ni habari njema, ili mimi sasa ndo nije nibane hapo, swali, hizo habari njema ni zipi? Kwa sababu kama tuna kauli mbiu, neno la kwanza lenyewe ni injili, lakini ndio jambo ambalo hatulijui sasa. Unaona? Unaona kama kunaweza kuwa kuna kashida, si ndio? Kama kuna mafundisho yoyote mazuri ya kuhusu uchumba na ndoa, yani mafundisho mazuri kabisa, mke muombe mume wako, mume muombe, hakikisheni mnaamka kuomba pamoja. Hayo mafundisho hayo mazuri sio injili. Sio injili. Sijasema hayafai, maana kwenye kanisa kuna mambo mengi. Muda mwingine tuna exhortation, ni kujenga watu, kutia watu moyo, kufanyaje. Sasa shida ni injili. Yaani ili mtu awe muamini inabidi awe ameamini injili. Kwa hiyo yale mafundisho mazuri, hakikisha usimkisi, msikwaruzane kwenye vyombo, kwenye kabati vyombo vinagongana, akiweka na maandiko akaweka maandiko mazuri, hicho kilichoongelewa chote sio injili. Kama kutakuwa na habari nzuri au zikawa mbaya za kutisha, yaani habari unafundisha habari za jehanamu ya moto mpaka tunasema, mpaka tunatetemeka. Habari hizo zote za jehanamu zinazotisha na funza wake yote kwa ujumla wake yenyewe bado sio injili. Jamani, mnanielewa? Maelezo mazuri ya kutia moyo yenye kuleta faraja, mengi katika hayo mnayoyasikiaga na yenyewe sio injili. Mimi kuna muda na mimi nafanya kutia watu moyo, unajua? Kwa hiyo hata kama Bwana hajaniambia, tunaamua kujenga confession ya imani tu hapo hapo. Nasema huu ni mwaka wako wa kuolewa, lakini inafika Desemba inakata, mtajaolewa, lakini uliisema ikatia nguvu, kutoka luka I say mnapokea mwaka mpya hakuna hata mchumba. Hizo ni habari nzuri ndio za kutia moyo. Unajua? Unamwambia tu chukua, hebu shika karatasi lako hapo. Hiyo ninaiassume ndo kama passport. Tunaamuru safari za Ulaya. Mnamaliza hiyo mnatoka mmesisimka vizuri, lakini chochote ulichokisikia hicho, hata kama unatoka mle ndani umejisikia vizuri kweli kweli na afueni kubwa, ulichokisikia sio injili. Kunaweza kuwa kuna mafundisho mazuri ya kwamba ukija kwa Yesu utafanikiwa maisha, yani na hiyo ndio tunaitumiaga sana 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 sana. Mtu ambaye yuko zake kule anaburuza sijui nini, anapata hela kwa kusumbuka, kwa kufanyaje. Tukishamwambia njoo kwa Yesu, ukija kwa Yesu kumambo yatakuwa vizuri, utapata hela. Hiyo na yenyewe pamoja kwamba inavutia hivyo, bado sio injili. Huyu mtu atakuja amelenga swala la hela, anakuja anasikilizia hela zinatokea wapi. Na hiyo sio injili. Jambo la ajabu sana, na hiyo sio injili. Kwa sababu Yesu asingekuwa na mpango wa kuleta vitu ambavyo watu waliweza kuvipata hata kabla ya ajali. Yaani aje afe, Mungu awe mwanadamu. Timotheo wa pili wa kwanza 3:16. Mungu awe mwanadamu, afu wanadamu walioomba mwenyewe wamuue, wamvue nguo, wamfanyaje, afe. Eti yote hayo ili aje asaidie watu waweze kupata kwenye akaunti zao laki mbili mbili. Hicho kitu kingewezekana bila Yesu kuja. Jamani, mnanielewa? Kwanza nyinyi hamjaona huko wengine Muslims, wengine hawataki mambo ya dini, lakini wanamiliki tu mabasi manini, si ndio? Tunapenda kukimbilia amewapa shetani, wengine hata shetani hawamtaki na mwenyewe. Yaani na shetani hawamtaki, na baa waendi, kwenye klabu za usiku hawataki, lakini wanamiliki mabasi. Maana tunakimbia kwa kusema wewe, hawa ambao unaona hawajaokoka, hawa wamewapa tu shetani tu, yani shetani tu amewapa. Na yenyewe sio injili. Tunaitumiaga kweli kweli, yani tunaitumiaga sana kumfanya mtu aamini. Na kama uliwahi kuja kanisani kwa sababu ulihimizwa tu kwamba kwa Yesu utapataga hela huku, yani huku, yani Yesu miujiza ya hela huku. Ulichokuwa umekisikia akikuaga injili. Ni rahisi sana kila fundisho litakalokuja. Ukiambiwa sasa ni muda wa kukuvunjia laana za ukoo, inabidi ulete 300,000 tuvunje laana za ukoo wenu ndo zinazokutesa, utabidi uamini tu, maana kilichokuletaga ukusikiaga injili. Kama ungekuwa kilichosikika ni injili, haya nayoenda kuyazungumza leo yanatokeaga instantly with an immediate effect. Mtu kama ameiamini injili. Haya, ngoja tutaelewana. Haya, mtu anaweza akawa amesikia. Siku hizi tumekuwa tuna shida sana sana. Haya mafundisho Kuna watu wamereplace Sunday school za kujifunza labda mafundisho ya kawaida, siku hizi wanaita walimu tu wa ujasiriamali. Kwa anakuja mtu hapa ambaye mwenyewe hata kiroho chake chenyewe madudududu tu yani, lakini yeye ana degree, ana Bachelor of Commerce na ame major entrepreneurship. Kwa hiyo kwa sababu yeye amebobea kwenye ujasiriamali ndio anapewa kipindi cha Sunday school. Ukimshtukiza sana pap taja andiko lote kutoka kwenye kitabu cha Mathayo hamna analojua. Lakini kwa hiyo hao ndio wanamiliki sasa vipindi vyote. Kwamba ufugaji wa kuku ni muhimu uwe na nafasi nzuri ambapo hewa ventilation, hiyo ndio imekuja kuchukua nafasi ya mafunzo ya Biblia. I say mnaweza kweli mkawasaidia watu wakawa na change change zikawa nyingi, lakini mmekaa na jamii ya wasioamini. Tatizo linaweza kuja kuwa kubwa sana baadaye. Jamani, tunaelewana? Tunaposema injili kamili, hiyo injili yenye kamili tunapaswa tuwe tumeifahamu sisi wenyewe, tumeijua kwanza injili. Unawapelekea wengine injili ambayo wewe hujaijua. Jamani, tunaelewana eh? Tunaelewana eh? Kwa nini nazungumza haya? Hata kama mngekuwa ni kusanyiko dogo kiasi gani, watu wakiifahamu wakaiamini injili, kila kilichozungumzwa kuhusu waamini kinakuwa halisi kwao. Jamani, mnanielewa? Mnanielewa watu wa Mungu? Haya. Kuna weza kuwa na mafundisho yenye nukuu nyingi za jinsi mababa wa imani au tu mababa waliotembea na Mungu kuanzia kina Enoko na nini. Hizo habari zote na zenyewe zote hizo na zenyewe tena eti sio injili. Mnaona jinsi ilivyo ajabu? Mnaona jinsi ilivyo ajabu? Jingine ambalo litakushangaza, mahubiri na mafundisho yote yanayozungumzia kuhusu maadili na wenyewe sio injili. Sisi watu tulioamini, kama ni kwa mambo ya maadili, tutakuwa nayo ya kiwango cha juu sana. Tunaelewana eh? Tutavaa kwa nidhamu kabisa. Tutasalimu watu wote vizuri. Mambo ya uadilifu tutakuwa tuko vizuri. Sisi ndo tunaweza kukaa ofisini miaka 20 hujagombana na mtu. Yaani hawana rekodi yako ya kusuluhishwa. Kama sasa mnaitwa kwenye kamati ya maadili huko ya nini? Sasa hivi pale nilipokuwa nimewekwa mimi ndo mshauri na mtu wa ushauri na unasihi. Sasa nimefungua fungua madraw nikakuta kuna draw pale, kuna faili ya mambo ya usuluhishi labda na nini nini. Alafu ukichungulia ndio unakuja kugundua, oh, kumbe kumewahi kuwa na kesi hii. Kumbe kumewahi kuwa na kesi na hii. Kumbe na yule fulani amewekwa, unabaki unashangaa. Sasa sisi tulioamini automatically tunakuwa na uadilifu wa kiwango cha juu. Hatuwezi kugombana. Kama mimi hivi nilivyo, naanzaje kugombana? Kwa hiyo sijawahi kugombana. Sio tu sijawahi, siwezi kugombana. Yaani kule kuokoka ndio kwa kunaleta badiliko la moja kwa moja. Kwa hiyo sina muda mwingi kama ambavyo mwenyewe bado ni mdogo. Kwa hiyo sina muda mwingi. Lakini kwa nikiondoa ile miaka niliyoishi ya dini, miaka niliyoamua mwenyewe kumkimbilia Yesu nikaokoka, nikiwa Pugu sekondari mwaka 2004, tangu hapo sijawahi hata kushikana na mtu shati hivyo. Unajua wewe kwa kweli wewe mimi usinichukulie hivyo. Wewe hata hilo haijawahi kutokea. Kwa hiyo mambo ya maadili, uadilifu, tabia njema automatically wale na Mungu tayari hizo wanazo. Na ambao hawana ni swala kujitrain tu, wanaenda kujifunza hayo matabia yani yanakuja hivyo. Lakini mafundisho yote ya maadili mnayapenda kwa sababu yaani watu wana consciousness inayodai wakandamizwe, wajione ni wabaya, ndio na mimi ndio wamehubiriwa. Kwa hiyo akimpata ambaye anakuja hapa anasema wewe uliyelala na mke jehanamu ya moto inakuhusu. Yaani hayo ndio watu yaani wao makini ndio wanayafura, wanaamini hapo ndio utakatifu, ndio tuna yaani hapo ndio kwenyewe. Wakikutana na kitisho cha jinsi hiyo ambao ndani ya dakika 2 jehanamu inatajwa mara 15. Yaani hapo ndio wanaamini ndio pamehubiriwaga. Mambo ya maadili pamoja na alivyo na mvuto wake wote na yenyewe sio injili. Jamani, mnanielewa? Tunapenda watu wasivae mavazi ya nusu uchi, lakini nikitumia nusu saa kuelekeza watu wasivae nusu uchi, hicho hicho chenyewe sio injili. Sasa tumeambiwa kigezo hapa cha kwanza cha mtu ili awe muamini, awe aliamini injili. Jamani, tunaelewana watu wa Mungu? Awe aliamini. Sasa injili ni nini? Nakupa tu summary fupi kwa sababu tukisema tufanye mambo yote hapa tungehitaji siku 7. Nakupa summary. Wale ambao niliwauliza neno injili ambalo ni neno evangeli, Evangeli, evangelioni, evangeli. Neno injili maana yake tu good news, habari njema. Sasa hizo habari njema zenyewe ni zipi? Hizo habari njema. Aya. Habari njema hizo ni zipi? Habari njema au injili, evangeli ni kuhusu Yesu, kwenye mabano andika mwana wa Mungu, kwamba alikufa. Nimesoma sehemu moja kaandika injili ni siku tatu tu. Kwamba alikufa, alizikwa, akafufuka. Na yarudia hayo mambo matatu. Injili yenyewe ni habari njema za kuhusu Yesu, Yesu Kristo mwana wa Mungu, kwamba alikufa, alizikwa, akafufuka. Alafu hayo mambo matatu aliyoyatenda hayo, alikufa, alizikwa, akafufuka, matokeo yake ni ili, yani hayo matatu weka kama sio tafuta alama yote kuonyesha kwamba kwa haya yaliyotokea ikazaa matokeo haya yafuatayo. Results za hivyo vitu vitatu ni ukombozi, msamaha. Tena andika hapo hizi ziunganishe, msamaha wa dhambi na ondoleo la dhambi. Jambo la kwanza ni ukombozi, redemption. Redemption Wayahudi wanaita pedut. Jambo la kwanza, yani kule kufa. Kama Yesu ile siku kwenye bustani ya Getsemani angeamua kupale apige chenga tapo aingie mtini asimuone, swala haya mambo yasingetokea, yani yasingekuwepo. Mimi nawaambia nyinyi waamini, mngejuaga Yesu alifanya nini? Sijui. Mngejuaga Yesu alifanya kitu gani? Tumepewa kitu ambacho wale mnaowatamani kwenye Biblia hawana. Na nielewe Luka 10:24 anasema, yani wale watu wa kule wote walikuwa wanaangalia, wale wanayatamani, walikuwa wanayachunga kwamba jamani jamani ali manabii mnasema jamani Isaya, jamani Yeremia, jamani sijui Elisha, sijui Elia, jamani Ibrahim, Mungu amesema naye, au mnaowasifia. Walikuwa wanakiangalia kipindi cha huku cha mbele cha Yesu kwenye wewe, wanasema jamani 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 jamani. Tungeishiki sisi kule jamani jamani jamani. Na ninachowaambia, haya mambo unaoona leo sisi tunayo, hata malaika wanatamani yani kuyaangalia, yani kama hivyo. Sasa kwa sababu watu hawajui, ndio maana mambo yamekuwa jinsi yalivyo. Sasa nayarudia tena, Injili ni habari njema za Yesu Kristo. Ni habari njema kuhusu Yesu Kristo mwana wa Mungu, kwamba alikufa, alizikwa, akafufuka, ili nini kitu gani kitokee? Kuwe na ukombozi, hiyo pedut redemption, kuwe na msamaha wa dhambi, forgiveness of sin. Hiyo msamaha wa dhambi na ondoleo ya dhambi ukiweza yaweke pamoja. Kunakuwa na msamaha wa dhambi, forgiveness of sin, alafu kunakuwa na ondoleo la dhambi, remission of sins. Kwa hiyo kuna msamaha wa dhambi na ondoleo la dhambi, alafu na kitu cha tatu, watu waweze kuwa na uzima wa milele. Kwa hiyo yaorodhesha hayo kwamba Yesu alikufa, alizikwa, akafufuka. Kwa nini alikufa? Alikuwa analipa fidia, ransom. Alikuwa analipa fidia. Ndio maana wameita wale pedut. Hiyo Waebrania wanaita pedut, kwamba kuna mtu wako hapa alikamatwa anadaiwa 50,000. Hii kwa sababu 50,000 inabidi je umkomboe, umredeem. Kwa hiyo unaamua kuilipa 50,000 ili aachiwe huru kabisa. Kwa hiyo Yesu alikufa ikiwa ni fidia. Jamani tunaelewana eh? Tunaelewana eh? Kwa ambao hawaambiaji ukweli huu uko mijini mpaka utawahurumia. Anapewa maelekezo, leta nabii utoe 300,000, kifungo kile kikubwa, ukombozi wake ni gharama sana, kwa sababu mtu anaenda kufanya miamala ya M-Pesa eti ili aje apate ukombozi ambao hakuna fedha zinaweza kulipa, kwa sababu matakataka yote, mang'ombe, manini walishayatumiaga hayakuwahi kuweza. Mnanielewa eh? Haiwezekaniki. Alafu sasa leo hii Yesu ameilipa gharama ambayo hakuna damu ya mnyama, hakuna chochote kinaweza, pamoja na sheria yenyewe na kufanya hivyo haikuweza kuleta kufanya redemption, ukombozi. Yesu akabidi, ndio maana imesema alikufa akazikwa, alafu akafufuka. Alikufa kufa ili atoe fidia watu waweze kupata redemption, alafu akazikwa. Kwenye kuzika kitu kikizikwa kinapotea. Lengo la kupotea ni ili alete forgiveness of sin, sio tu hivyo, pamoja na remission, yani ni kui ya mambo hizi habari nzuri sana, basi watu unaona wanielewi. Yesu alikufa akalipa fidia kutokea ukombozi, redemption. Yesu alizikwa.
Chukua picha ya kuzikwa, kwa maana ya kuzikwa, na ilipaswa azikwe. Yaani miongoni maana asingezikwa. Kuna watu hadi leo wanajitahidi kupotoza, lazima mwili wake uliibiwa, wanajitahidi, maana ilipaswa ijulikane kabisa amezikwa. Kwenye kuzika kwa kisa kuna msamaha wa dhambi, lakini na ondoleo la dhambi. Alafu Yesu akafufuka. Yeye ndio mzaliwa wa kwanza waliokufa, anaitwa the first born from among the dead. Yaani yeye ndio alikuwa anakuja kuzindua ule ufufuo ambao watu wanafufuka hawafi tena. Sasa Yesu Kristo alifufuka. Sababu ya kufufuka ni ili atupe uzima wa milele.
Amen.
Hivi mnanielewa watu wa Mungu?
Amen.
Mnanielewa watu wa Mungu?
Amen.
Uzima wa jambo la ajabu sana.
Milele.
Hadi leo hii walokole hawajui hata uzima wa milele ni nini. Mlokole ambaye amejua uzima wa milele ni kitu gani? Mimi leo hii nikiwekwa kwenye chumba kimoja, wamejaa maprofesa wa vyuo vikuu vya Harvard, vya Amsterdam, vyuo vikuu vya Wales, vya nikikaa nao hivi, si watetemekei hata kidogo. Naweza nikamwona nipo naye sawa, ni mwenye uzima wa milele kama mimi.
Amen.
Haleluya! Haleluya!
Amen.
Sasa wenzangu amuelewi. Kuna kitu ambacho hatujakijua. Ndio maana mnapataga shida, mnawanyenyekeaga huko wapagani wengine kwa sababu anamiliki miliki vini nini nini nini. Unabidi ujibembeleze, ujipendekeze ili unajua mshahara kwa chaka 5000 kasoda. Basi yaani ungejijuaga uthamani wako. Nimewaambia hapa mwanzoni, mkitaka kushindana kwa mambo ya biashara, mtamkuta lini Bakhresa? Mtamkuta lini Mo Dewji? Kitu ambacho nyinyi mko bora, eneo ambalo nyinyi mna nguvu, mnatembea kwenye hili dunia, alafu mnao uzima wa milele. Ndio sababu Yesu anasema aniaminie mimi, aniaminie mimi. Sio kwamba unajua watu wanawaza, anasema hivi hata kufa kwa sababu amepita toka mautini kwenda kule kufufuka kwa Yesu.
Uzimani.
Tumefufuka naye sisi tumetokea huko. Alafu sasa ndio nitakuja kuelekeza mambo hapo kesho kutwa. Tutakuja kuelewa vitu vingine, tutakuja kuelewa mambo gani tunayafanya wenyewe na mambo gani ambayo kazi ilishaka Yesu alimalizaga na mambo gani ametuachia tufanye wenyewe. Tunaelewana eh? Mnanielewa watu wa Mungu? Uzima wa milele, kuna kitu ambacho kuhusu mimi nimefanya study kuhusu uzima wa milele. Ni jambo ambalo nikisema watu watalishangaa. Lakini uzima wa milele ambao tumewekewa sisi ni tutaendelea kuexist timelessly through all eternity. Tutaendelea kuexist kama kuna milenia, kama ni trilioni, matrilioni, quintillion, quadrillion, zillion, miaka yote isiyo na kuhesabika, huko milele yote na Mungu. Tutaushika uzima wa Mungu milele yote. Ukweli ni kwamba hiki ni kitu kipya, lakini sisi ambaye tumeiamini Injili, ndio maana mkazo wetu hapa ni kuiamini Injili. Mtu akiweza kuamini kwamba kumbe kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu ni sababu ya mimi kuuingia uzima, kumbe ni sababu ya mimi kukombolewa, ni sababu ya mimi kupokea msamaha na ondoleo. Mtu akiweza kuiamini haya, anawekewa, aniaminie mimi, anao huo uzima, ni uzima wenyewe. Na tunapenda injili zenye exaggerations, zenye vitisho kwamba kama unadanganya, kama ukutoa zaka yako kwa uaminifu wewe mwenyewe. Hivyo tunavifurahia sana, maana ndio makosa yetu yanapotajwa tunajisikia raha. Lakini ukweli ni kwamba kigezo cha uzima milele hata sio sadaka. Mimi sina mpango na dhambi. Hata tena ni mkali kwenye dhambi. Nikiongea mambo watu wanafikiri wasema hapo utakuwa unatupa leseni ya kutenda dhambi. Labda kama hujasikiaga injili. Labda kama hujasikiaga injili. Kigezo cha uzima milele ni kuiamini injili. Yaani kigezo cha uzima milele. Fanya mambo yako mengine, bidii ya kuhubiri mitaani, kuna thawabu nyingine utazipata. Lakini kigezo cha uzima milele hata sio kuhubiri kwenyewe. Kigezo ni mtu ameweza kuamini injili. Sasa injili yenyewe ndo haya hapa mambo. Mtu akiweza kuamini. Tunapendaka kunukuu kwa maana jinsi hii. Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima milele. Pamoja na hivyo tunakuja huku panda vitu tuna manipulate tena uzima milele, tuna manipulate, tunauwekea mambo yetu mengine ya kidini na vitu vingine. Mtu akiweza kuamini hiyo sadaka, fidia ya mauti ya Yesu, kigezo cha kuwekewa uzima. Jamani, mnanielewa? Kwa kuwa Mungu hakumtuma mwanae, hapa sasa nimesharuka mstari umeokewa 36. Hakumtuma mwanae ulimwenguni aje, bali kwa yeye hivi na hivi na hivi na hivi. Unaona ana underline tena pale uzima wa milele. Yaani kama mngejua maana ya kuwa na uzima wa milele, sijui kama mngekuwa watu wa kawaida. Kwa mimi ninatembea. Basi lifanyaje? Lifanyaje? Nina uzima wa milele. Pamoja na ukweli wote tulioamini hatufi ovyo ovyo, lakini kwenye mwili huu tukifa Yesu haimuumi. Kazi kubwa nitakuja kwa ameshaifanya.
Amehakikisha ametuingizia uzima wa milele. Ndio maana tunahubiri wakubwa. Unafikiri alivyokufa kwamba na Yesu naye alihuzunika? Oh. Kwa kweli nimehuzunika sana yule askofu amefariki. Alichobidi akifanye alikiachieve kwa asilimia zote. Nadhani kutumia neno kuachieve limekaa scholar. Wale wanaenda kake dissertation nini, akienda kutetea andiko lake likipita anasema nimeachieve nilichokuwa naki. Si ndio? Sasa Yesu kwenye wito wake aliachieve, alikipata kwa ukamilifu wake kuhakikisha tuna uzima wa milele. Na uzima wa milele, ndugu zangu, sisi ni tutaendelea kwa hatuna mwisho wake. Tunaendelea miaka ya nyuma kuna watu waliwahi kufundisha hicho kitu, lakini sasa hawakuwa smart kwenye ualimu. Kwa walikiweka ovyo wakasema wewe hukumu ya milele na nini na nini. Kama leo hii kuna Wabudha hawafanyi mambo mabaya. Mimi